Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini za kimichezo. Ikiwa tayari raundi kadhaa ndani ya ligi ya Tanzania zikiwa zimemalizika, lakini ndani ya klabu ya Simba tayari imeweka wazi baadhi ya wachezaji ambao hawana mpango nao kwa msimu ambao unafuata, lakini pia wachezaji hawa wengi wao mikataba yao inamalizika. Hivyo klabu ya Simba imepanga kutowaongeza mikataba mipya wachezaji hao. Hivyo ifikapo mwisho wa msimu huu tayari watakuwa si sehemu ya wachezaji kwa msimu ambao unafuata ndani ya kikosi cha Simba. Hii hapa ndiyo orodha rasmi ya wachezaji ambao mwisho wa msimu huu wataondoka ndani ya klabu ya Simba kutokana na mikataba yao kumalizika, lakini wapo baadhi ambao watawatoa kwa mikopo. Joash Onyango. Joash Onyango anamaliza mkataba ndani ya kikosi cha Simba. Kwa upande wa Joash Onyango ameonekana kuhitaji fedha nyingi zaidi za usajili, hasa pia pamoja na mshahara, jambo ambalo klabu ya Simba haipo tayari kufanya hivyo, na tayari klabu ya Simba inawatazama hasa mabeki wazawa ili kurithi nafasi ya Joash Onyango. Hasa wanamtazama Abdulmajid Mangalo pamoja na Bakari Mwamnyeto. Hawa ni wachezaji ambao wanatazamwa zaidi kwa upande wa Simba kurithi nafasi ya Joash Onyango. Mchezaji mwingine ni Gadiel Michael. Klabu ya Simba itaachana na Gadiel Michael mwisho wa msimu huu baada ya mkataba wake kumalizika. Tunafahamu Gadiel Michael si kwamba ni mchezaji mbaya, lakini amekuwa hapati nafasi mara kwa mara kwenye kikosi cha Simba. Mchezaji mwingine ni Pascal Wawa. Vile vile namna ambavyo wanawatazama mabeki wa katikati wazawa, hivyo tayari klabu ya Simba imepanga kutomwongeza mkataba mpya beki Pascal Wawa ambaye pia amekuwa si mchezaji ambaye anaonekana mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza baada ya ujio wa Henock Inonga umemtoa kabisa kwenye kikosi cha kwanza. Mchezaji mwingine ni Tadeo Lwanga. Klabu ya Simba haitoweza kumwongeza mkataba Tadeo Lwanga kutokana na majeraha yake ya mara kwa mara, jambo ambalo pia linawapa wasiwasi kutokana na vipimo ambavyo wamempima kwa hivi sasa. Hivyo wanachosubiri ni mkataba wake kumalizika na baadaye wampe mkono wa kwaheri. Ni kwamba hali yake ya mguu wake pia si nzuri sana, anaonekana kwamba atakuwa anapata majeraha ya mara kwa mara. Hivyo Simba kuziba ile mianya basi wataongeza wachezaji wengine. Tadeo Lwanga si kwamba ni mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, lakini ndio hivyo tena, majeraha ya mara kwa mara ndicho kitu ambacho kinamtoa ndani ya kikosi cha Simba. Mchezaji mwingine ni Jimson Mwinuke. Bwana mdogo, klabu ya Simba wana mpango wa kumtoa kwa mkopo, hivyo ataelekea klabu yoyote ambayo itakuwa tayari kuweza kumsainisha. Hivyo tayari wanatazama ni namna gani mchezaji huyo watamtoa kwa mkopo, kama ambavyo ilivyo pia tumeona kina David Kameta, Ibrahim Mohamed Hassan kwa upande wa Simba Saidi Ndemla naye pia alipelekwa kwa mkopo. Hivyo ni baadhi ya wachezaji ambao wako kwa mkopo. Hivyo Jimson Mwinuke naye pia anatazama. Meddie Kagere, Simba wataachana naye mwisho wa msimu huu. Jambo kubwa ambalo Simba wanalitazama ni umri. Umri wa Meddie Kagere kwa sasa tayari unaonekana umeenda, hivyo klabu ya Simba haitokuwa tayari kumwongeza mkataba mwingine. Waliweza kumwongeza mkataba mwaka mmoja, lakini kwa hivi sasa wameonekana kwamba hawapo tayari. Lakini pia mchezaji mwingine ni Chris Mugalu. Licha ya kuonekana kwamba kidogo kama anarejea, lakini bado klabu ya Simba inawatazama washambuliaji hatari zaidi. Kwa upande wa Meddie Kagere tayari jambo limekuwa ni gumu uzee. Hivyo hivyo kwa Chris Mugalu naye mambo ni magumu ndani ya kikosi cha Simba, hivyo mwisho wa msimu huu wataachana naye kutokana na mkataba wake pia utamalizika. Naye Mugalu majeraha mara kwa mara yanamfanya atolewe ndani ya kikosi hicho. Lakini pia mchezaji mwingine ni Bernard Morrison. Bernard Morrison licha ya kuonekana kwamba ni mchezaji mzuri, Simba wanachokitazama ni namna ya kumwongeza mkataba mchezaji huyu. Baada ya mkataba wake kumalizika, basi wataamua nini. Lakini taarifa zilizopo ni kwamba Morrison hajaweza kusaini mkataba mpya ndani ya kikosi cha Simba, lakini pia uongozi wa Simba ulimfuata juu ya kumwongeza mkataba, lakini naye pia bado hakuwa tayari kuweza kusaini mkataba huo. Hivyo jambo ambalo linasubiriwa sasa hivi ni nini haswa ambacho Morrison ataamua. Morrison ndiye ambaye ataamua asalie ndani ya Simba au aondoke, kwa sababu tayari klabu ya Simba wamemfuata, hivyo bado wanaendelea kumtazama. Hawa ni wachezaji ambao wanaonekana ifikapo mwisho wa msimu huu kuna uwezekano mkubwa sana wakaondolewa ndani ya kikosi cha Simba. Kwa upande wako katika orodha hiyo ambayo nimekutajia, Unadhani ni mchezaji gani ambaye anastahili kuendelea kuwepo kwenye Simba ijayo, Simba ambayo inahitaji kufika hata hatua ya fainali kwenye upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikiombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.